Nipo Temeke Ngarambe, mahala ambapo spea za magari Tanzania nzima ndipo zinapopatikana hapa. Na hapa leo nimemfuata ndugu yangu Msonganzila. Ehe, tuliahidiana bwana, sisi Tabora tunampiga. Nikamwambia Tabora nyinyi hamumpiga, akanambia mkimpiga, tukimpiga Tabora njoo. Ehe, sasa leo nimekuja nihojiane na ndugu yangu Msonganzila. Msonganzila, bwana Msonganzila, vipi?
Fresh kaka, mambo vipi?
Safi, niambie.
Nashukuru Mungu.
Naona una furaha sana.
Furaha kwetu kawaida.
Eh? Mfupa uliomshinda mtani wako Yanga, mfupa uliomshinda ndugu yako Azam, mmeutafuna vizuri. Nini siri ya ushindi?
Tena tumemtafuna bila kutumia hata nguvu nyingi. Kawaida tu kabisa. Yaani siri hapo ni kwamba ubora. Yaani ubora ndo unathibitisha kwamba ukiwa bora unakuwa hivi. Kwa hiyo ubora wetu sisi ndo matokeo yetu.
Lakini sasa wale Tabora wanalalamika kwamba Yacouba Songne na Heritier Makambo hawakuwepo, ndio maana mmewafunga.
Sasa wala hawakuwepo, kuna sababu ambazo zimesababisha hawakuwepo, hatukuwazuia sisi. Kama mtu ana kadi tatu za njano, mtu ni majeruhi, sisi tunakosa gani? Kama mtu ana kadi tatu, si sheria ndio inasema ni kanuni. Ukiwa na kadi tatu usicheze. Mchezaji akiwa majeruhi hachezi kwa sababu anaendelea na matibabu. Kwa hiyo hatuhusikii na chochote.
Kwa hiyo ina maana sasa hata kama Yacouba Songne na Heritier Makambo ungekuwepo pia mkiwapiga hivyo hivyo.
Utaratibu ni ule ule tu. Ukikatiza mbele tunamaliza. Kwa hata kama wangekuwepo Yacouba Songne huyo Makambo, sio watu ambao tunawaogopa kwa sababu tunawajua na tushakutana nao kibao kwenye ligi. Kipindi wapo Yanga tumekutana nao, mpaka sasa hivi wamehama. Tumekutana, kuna kipindi walikuwa nani EF. Yanga alienda pale EF akakaa, sisi tukaenda pale EF tukampiga. Kwa hiyo ni utaratibu tu kwamba ubora wetu sisi ndio kupata matokeo.
Kwa hiyo hapa sasa mmewapa funzo watani zenu kwamba mambo ambayo Simba inayafanya wao hayawezi.
Hawawezi. Sisi tumewalipia kwa sababu ni ndugu zetu tuko nao mjini hapa. Tumelipa. Kwa hiyo sasa hivi wawe huru. Tumeenda tumempigia mtu pale pale kwake. Kwa hiyo wawe huru, tumelipa. Mtani hata apambane vipi? Si tupo hivi. Yaani kama kobra tumekaa hivi. Yaani pale anakaa kwa dakika tu. Kwa hiyo mtani wetu asitarajie kwamba pale atakaa kabisa. Yaani anafuta kiti, sisi tunakuja tunakaa. Anafuta tunakuja tunakaa.
Tangu mwaka jana mpo kileleni ujue. Tangu mwaka jana mpo kileleni mpaka sasa hivi. Hii ni dalili kwamba mnaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu safari hii.
Tunaenda kuchukua ubingwa afu mdogo bado tunatengeneza timu. Tuko 60%. Kwa hiyo tunataka tuchukue ubingwa tukiwa bado tuna 60%.
Kwa hiyo ina maana pale sasa timu ile bado timu yenu ile.
Yaani ile timu bado. Timu bado ile. Kwa kwenye program za kocha 60%, lakini huo moto unaowaka sio wa nchi hii. Wewe umeona jana kuna mtu anaitwa Mpanzu yule, alikuwa anageuka tu. Akigeuka kaondoka. Shangaa tu mtu analia mwenyewe.
Nimemuona jana Mpanzu, nimeona fomu yake, ni mchezaji mzuri sana. Sasa kwa kupitia Mpanzu, mnawaambia nini watani zenu kwamba Mpanzu atawafanya nini siku mkikutana?
Sisi hatuwezi kuambia Mpanzu atafanya nini siku tukikutana. Ila sisi siku tukikutana lazima wataumia. Haijalishi atawapiga Mpanzu wala nani. Wala anafunga yoyote ambayo yuko kwenye mstari wa pale mbele. Kwa hiyo wao watajua na sisi hatujui atakayewafunga ni nani. Lakini lazima watapasuka kipindi hiki.
Kwa unaniahidi hapa bwana Msonganzila, unaniahidi kabisa kwamba mtani wenu mkikutana naye mnampiga.
Tarehe 8 sio mbali. Yaani wewe tukionana naye yani ni kifo tu. Tarehe 8 sio mbali. Mwezi wa 3. Tarehe 8 sio mbali shehe wangu. Yaani amini ninachokuambia. Yaani utaratibu ni ule ule, sasa hivi ni mwendo wa kupasua tu. Tunaenda kuchukua tena pointi 3 Karatu kule. Kwa Fortuna Gate.
Kwa Fountain.
Tunaenda kuchukua pointi 3. Tukishachukua pointi 3 zile za kule tunarudi hapa mjini. Tunaanza ni kupiga tu, yani ni vipigo tu. Tena hapa mjini ndo kabisa mtu asijichanganye.
KMC Complex.
Yaani pale ni vibaya mno. Yaani mtu asijichanganye kabisa pale.
Sasa bwana, fomu ya Simba iko vizuri, nimeiona wapo sawa. Unadhani sasa kwa fomu hii ya Simba ambayo wako nayo kwa sasa, mko nayo nyinyi Simba kwa sasa, mnaweza kuchukua kombe la klabu bingwa la shirikisho Afrika kwa sasa?
Kwenye upande wa kombe la shirikisho Afrika nisijipe 100% matumaini, kwa sababu timu zote zilizoko kule ni kubwa, japo tunacheza shirikisho. Kwa hiyo pale ni kuzichanga tu karata zetu kwamba tunataka tupambane, tutakapofikia ndipo tutajua tumefanyaje, tumefikia. Lakini kujipa 100% kwamba kombe lile nitachukua la shirikisho, siwezi kujipa 100% kulingana kwamba wale tunaopambana nao kule, yani kila mtu yuko vizuri, na ndio maana mpaka muda huu tumefikia pale. Kwa hiyo kule ni kuzichanga karata tutakapofikia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akipenda na akijalia, finali tutafika. Kwa sababu kwa hatua tulizopo sasa hivi unacheza mechi moja unasonga mbele, mechi moja unasonga mbele. Kwa hiyo mechi tukishacheza, najua nusu lazima tunaenda. Nusu ni kawaida. Kutoka robo kwenda nusu hiyo ni kawaida.
Mpira umeutazama, unaonaje viwango vya mchezaji mmoja mmoja vya timu yenu ya Simba?
Viwango vya mchezaji moja moja kwa upande wangu jana nilivyoangalia na walivyokuwa wanacheza, hata walioingia kutoka sabu, kiufupi wako vizuri. Yani makocha wamepambana kwenye upande wa kuweka sawa mili ya wachezaji. Yani naona kwenye ile migongano wako vizuri tofauti na Simba iliyopita. Wako vizuri kwenye fitness. Kwa hiyo makocha waendelee tu kupambana. Kwa hiyo timu ina, alafu ukizingatia timu ina vijana wadogo, watu ambao umri ni mkubwa wapo wachache pale.
Mtani wenu anasema kwamba jana mmebebwa na refa, wewe unalizungumziaje hilo?
Upande wa kubebwa na refa wameona wao. Ila mimi nimeshindwa kwa quality yangu mimi. Kwa hiyo kama wao wameona nimebebwa na refa, ni jambo jema, tuendelee kupambana hivyo, kila mtu abebe kwa upande wake. Kikubwa tu kila mtu ashinde mechi zake. Yani swala la kubebwa na refa hilo waachane nalo. Tuzingatie kwenye utaratibu, kila mtu ashinde mechi zake kwa kadri atakavyoweza vyovyote vile. Kila mtu ashinde mechi zake.
Wanasema hata ile penati ile sio penati ya haki ile.
Kwa mawazo yao na maoni yao. Ila yule refa anaitafasiri sheria 12 pale uwanjani, kaona ile ni penalty. Ila wao ambao walikuwa kwenye TV wanaona sio penalty. Kwa hiyo mimi si tunashukuru kwa maneno yao. Yaani kadri wanavyozidi kuongea sisi tunavyozidi kwenda mbele shari. Basi tufanye kitu kimoja, ile penalty si tuitoe. Tubakize zile goli mbili. Au tutoe goli mbili zote tubakize goli hiyo, goli moja. Tuwe na pointi 3, zile zingine zifutwe.
Kwa zile nyingine zifutwe basi
Tubaki na goli moja tu, zingine zote zifutwe.
Kwa refa jana alichezesha mpira kwa haki kabisa.
Refa alikuwa yuko vizuri kabisa jana. Refa alikuwa yuko vizuri kabisa.
Hajabeba beba kidogo.
Hakuna mtu aliyembeba refa jana. Wale walipaniki. Yaani wale, unajua shida ya kuahidiwa pesa ni mbaya sana. Unajua ukishaahidiwa unacheza akili na waza pesa. Ni kama mechi ile ya Singida ile. Singida waliahidiwa pesa milioni 50. Tumeenda kucheza mdoto anacheza rafu. Ndio kama wale jana walikuwa wanatumia nguvu nyingi, wanatumia akili.
Fountain Gate mtampiga ngapi?
Fountain Gate kadiri atakavyoingia ndio tutakavyoruka naye. Sisi taratibu wetu tutakavyokuja.
Hamtampiga 3-4 hivi.
Yaani atakavyokuja ndio tutakavyompokea. Ndio maana si yule Tabora jana alivyokuja ndio tulivyopokea, kama nilivyokuambia juzi kwamba Tabora atakavyoingia ndio tutakavyompokea. Ukasema kuanzia 4-5, nikamwambia atakavyoingia ndio atakavyopokelewa. Kwa alivyoingia akapokelewa akapigwa 3.
Fadlu Davids kocha wenu aliojiwa jana akasema sasa hivi katika mechi za ugenini atakuwa anashinda magoli mengi kwa sababu anaona kabisa dalili kwamba bingwa safari hii anaweza kaamuliwa kwa tofauti ya magoli. Wewe unalizungumziaje?
Hilo ni kweli. Hilo ni kweli. Hilo ni kweli kwamba mtu anaweza akachukua ubingwa kwa magoli. Na pia mtu akiteleza, unaona, akiteleza. Na ndio maana unaona mtu anaongoza kwa pointi moja. Unaona sisi tunaongoza kwa pointi moja, Yanga yuko chini kwa pointi moja. Umeona? Kwa hiyo hapo mtu anayeteleza pale, mwingine anakaa juu. Mtu akiteleza, mwingine anakaa juu. Kwa taratibu ni kwamba hutakiwi uteleze, upambane. Ina maana ushinde mechi zako zote.
Kwa nyinyi sasa Simba mna uhakika mtashinda mechi zenu zote msimu huu?
Sisi mechi zetu zote hatujajua kama tutashinda zote. Ila ndio maana tukasemaje, mtu ili awe bingwa kati yetu sisi watani wawili tunaofukuzana, kila mtu ashinde mechi zake kwa staili yoyote ile anavyojua yeye au atakavyoweza, ashinde tu mechi zake.
Lakini mna utaratibu wa kutiana mkono katika mechi zenu.
Sasa ukishaona una timu mbovu lazima utamtilia mtu mkono. Sasa hivi tunaruka tuna mechi zetu. Hatuhitaji hata kumtilia mtu mkono. Tunacheza tu mechi zetu, kutia mkono hivi vitu ni vya kizamani. Kwa sababu unaenda kumtilia mkono, kesho na wewe ukicheza na mimi naweza nikampelekea pesa vile vile, sasa ataka hela. Ina maana kama biashara. Kwa hiyo cha muhimu sajili vizuri, weka timu yako isimame kwenye uimara mzuri, tengeneza timu, cheza. Shinda mechi zako. Alafu uone kama kutakuwa na kelele za refa. Ukiona unalalamikia refa ujue tayari wewe ni mbovu. Huo ni ubovu. Kwa sababu ukisema refa akatoa ile penalti sio penalti, sasa ni vitu ambavyo havipo. Wakati umeona kabisa, sio kwamba hujaona, umeona kabisa ni penalti. Lakini wewe unasema sio penalti. Yaani ukiona wewe unaanza kulalamikia refa kwamba wao anabebwa Simba si nini mapenati. Wewe kama una timu nzuri na wewe pambana penalti upate. Unaona? Penalti haipatikani shehe kwa katikati ya uwanja. Penalti inapatikana ukiwa ndani ya box. Na penalti huwa haitolewi nje ya 18. Ukiwa kwenye box matatizo yametokea, mtu kacheza vibaya, linatengwa tuta pale. Watu wanapata penalti. Na kama wanaona penalti ni rahisi, wachezaji wao wazishinde hizo penalti. Kwa sababu kuna kupata penalti na kuna kushinda penalti.
Naona Aziz Ki alikosa juzi.
Si alikosa ndo alivyo. Alakosaje? Wasi unaona pale Simba vijana akabizwa penalti hapo kaka. Akiweka hapo imo kwa sababu unatafuta pointi 3. Umeshapata penalti, umepambana, umeipata. Umeshindwaje kushinda hiyo penalti?
Lakini hata Cristiano Ronaldo anakosaga penalti.
Ndo ameshakosa. Ndo ameshakosa. Na ukishamuongelea yule unaongelea ulimwengu mwingine.
Kwa kikosi chako unavyokiona sasa hivi cha Simba, kuna haja ya kutoa mchezaji kwa maana ya kumwacha na kusajili wachezaji wengine wapya?
Kwa sasa hivi haiwezekani, lakini dirisha kubwa inategemeana kocha anatakaje. Unaona? Anaweza akaamua kwamba fulani tumwache, tulete mtu mwingine ambaye atakuwa na quality zaidi ya huyu. Kwa sababu mimi nimeona kila mchezaji anaingia anafanya vizuri. Kwa hiyo sasa kocha ndo anajua, kwa sababu yule si ndo mlezi, ndo anaamua na mipango yake kwamba ili msimu ujao niwe na quality hapa, nahitaji niongezee watu kadhaa. Kwa hiyo watu hawa hapa sitoweza kufanyaje? Sitoweza kuendelea nao kulingana kwamba quality yao ni ndogo.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mkataba wake msimu huu unaisha. Kwa unavyomuona Zimbwe, kwa performance yake, kwa uwezo wake, kuna haja ya Simba kumwongezea mkataba?
Sio kwamba kuna haja ise. Yule ni mtu ambaye anatakiwa aongezewe mkataba na apewe pesa yote atakayotaka. Kwa muda aliokaa pale na kwa kiwango aliyokionyesha. Na performance yake ni hali ya juu. Na ana nidhamu ya hali ya juu. Kwa mchezaji kama yule huwezi ukamwacha kirahisi tu aondoke. Yaani yule anahitaji apewe pesa nyingi kama anavyopewa wengine.
Kwa mfano sasa akisema nipeni bilioni 2.
Kwa bilioni 2 si inaangaliwa tu mfukoni. Unajua unapewa bilioni 2 inategemeana. Unapewa bilioni 2 kwa misingi gani? Kwa sababu unaweza ukapewa bilioni 2 ambayo ya kuleta wachezaji wanne. Kwa lazima utaachwa uende ukatafute iliko bilioni 2.
Kuna maneno ya chini chini au minong'ono inasema kwamba wachezaji wazawa huwa wanalipwa mishahara midogo, lakini wachezaji wa kigeni wanalipwa mishahara mikubwa pamoja na marupurupu mengi. Kwa nini sasa huyu Zimbwe nilipotaja bilioni 2 wewe unasema tumwache aende? Kwa nini asilipwe bilioni 2?
Yaani ukishaongelea kwamba mchezaji wa kigeni na mchezaji mzawa kwamba hawazao wanalipwa pesa ndogo, wale wa kigeni wanalipwa pesa kubwa, unajua ni utaratibu wa wasimamizi wao. Unajua performance ya mchezaji ndio ukubwa wa pesa yake, kiwango, unaona. Na pia wachezaji wetu wa kizawa asilimia kubwa, unajua kama mtu hujawahi kushika milioni 10 au 50 ukipewa unaona ni nyingi. Kwa Wewe unaweza ukaona pesa ni nyingi, lakini kazi unayoifanya pale ni kubwa kuliko ile pesa. Ila sasa hivi wachezaji wetu wazao wameshaamka. Mtu anapewa mpaka milioni 250. Unaona? Kwa hiyo kiufupi sasa hivi utaratibu uliopo, wachezaji wameshaamka, kiwango chake anaona wakati huu niko kwenye kiwango hiki, inabidi nipate kiasi hiki. Kwa hiyo sidhani kama kuna mchezaji sasa hivi ambaye anasajiliwa mkataba kwa milioni 10. Wanaanzia 200, 300, mia ngapi na kuendelea. Unapewa pesa kulingana na mahitaji, na pesa pia ni makubaliano yako na klabu na msimamizi wako kwamba bana hii pesa inakufaa, au kulingana kwamba Shabalala ushakaa Simba muda mrefu, pia wewe unaangalia hii ni timu yako ambayo imekupa mafanikio. Unataka bilioni 2, sio uwezo wa bilioni 2 hatuna, tunaweza kukupa bilioni 1. Hebu wewe angalia unaonaje? Wanakupa na wewe chance ufikirie. Kwa sababu wewe mpaka unajulikana kuwa ni Zimbwe kwa sasa hivi ni sisi ndio tumesababisha imekuwa hivyo. Unaona? Kwa hiyo fan base kubwa ambayo unayo umeipata hapa kwetu, mashabiki unao wengi, kila kitu, mpaka mtandaoni uko vizuri. Unaona? Kwa hiyo sasa kinachofanyika ni kwamba mchezaji pia anapewa mkataba, anasoma mkataba na pesa iliyopo, anaangalia inamtosha au haimtoshi. Kama ndo ataambia bana viongozi, kulingana mimi ni wa hapa, miaka yote bilioni 1 mimi hainitoshi, nikaangalia changamoto sehemu nyingine, sawa, inabidi umkubalie, maana mpira ni maisha yake.
Kuna tetesi za chini chini, chini ya kapeti, eh? Zinasema Yanga mtani wenu wanapita naye Mpanzu. Wewe unasemaje?
Kwa maneno wanapita naye, lakini kwa uhalisia hatujaona, kwa sababu tushawazoea Yanga. Chama wamemsajili miaka 4, wanamvalisha jezi, anacheza kwetu, lakini msimu ukianza anacheza Simba. Chama yule, kama unakumbuka. Kwa hiyo hata kama wakisema Mpanzu, inawezekana hivyo hivyo kama ilivyokuwa kwa Chama, kila mwaka alikuwa anamsajili Chama.
Kwa Mpanzu na tutamsubiri mpaka awe mzee.
Akishachoka ataenda, ndio utaratibu wetu. Na muda wa kumwachia ukishafika, sasa anaondoka. Lakini kwa muda huu ambao Mpanzu anageuka na kurudi, anageuka na kurudi, shehe.
Ananyumbulika.
Tusameane bwana.
Kwa hawawezi watani zetu kumchukua Mpanzu kwa sasa.
Hawawezi. Uwezo ukachukua mchezaji ambaye sisi tumemlipia pesa akaja akakaa achezi mpaka muda wa kumsajili ukafika. Tunamlipia kila kitu, tutamchukua.
Bwana, nilikuwa na Msonganzila na Msonganzila, na leo Msonganzila aliniahidi hapa, aliniahidi kwamba Simba ikimfunga Tabora kuna spare moja nilitaka hapa, spare ya gari. Sasa Msonganzila akanambia bwana, Simba ikimpiga Tabora nakupa. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna spare yangu hapa kwa Msonganzila aliniahidi spare yangu. Utaenda utanikabidhi bwana Msonganzila. Utanikabidhi spare yangu nitachukua hapa. Ye mwenyewe aliniahidi kwamba bwana, Simba ikimfunga Tabora utakuja kuchukua spare hapa. Kwa hiyo bwana, leo nachukua spare yangu, watazamaji, nachukua spare yangu kwa Msonganzila.